Yeah, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Mzizima Dar es Salaam, mambo vipi viunga vyote vya Dar es Salaam na mikoa jirani na mikoa yote ambayo iko mipakani. Live and direct tokea Mikocheni jijini Dar es Salaam, yani Radio 1 na ITV wananiita Dizo Pesa alongside beautiful queen Dolly Dolly.
Dizo, hata kama ulikuwa una haja ya kusikilizia mchezo Super unafanyeje fanyeje, lazima uanze kusikilizia na kwa vipi. Yes, ukisikia sauti hizi mbili jua kwamba wao utakayethubutu kushiriki mchezo Super, basi kuna namna ambavyo maisha yako kesho siku ya Jumatatu yatakuwa mazuri kabisa, kwa sababu wewe kama unajiamini ni mmoja kati ya watu wenye bahati zenu hapa mjini na ukashiriki mchezo Super, basi leo ndani ya Jumapili tuko na kitu kingine.
Yeah.
Siku ya jana Jumamosi tuliweza kuondoka hapa na mamilionea 10, watano wa kwanza, tukaongea na mwakilishi watano wa pili, lakini leo tunakuja kivingine kabisa.
Yep.
Ukiwa live kupitia Radio 1 unatusikiliza, si ndio? Lakini vile vile kama unatutazama kupitia ITV, habari njema ni kwamba kidogo tuna twist mipango. Leo iko vipi?
Yeah.
Basi Jumapili hii imekaa vizuri kabisa, kwani tunajichagulia siku ya leo.
Yeah.
So zawadi ya kwanza ni kiasi cha shilingi milioni 3 fedha taslimu kutoka mchezo Super.
Fedha taslim.
Lakini zawadi ya pili kuna bodaboda. Umeelewa hapo? Tunaenda vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini choice ya tatu ama chaguo la tatu kuna hii hapa nzuri kabisa, kwamba wewe hiyo bodaboda unatuachia sisi kama mchezo Super, lakini kila mwisho wa mwezi unakuwa unapokea shilingi 300,000 yako inaingia kwenye simu yako shwa kwa muda wa mwaka mzima, miezi 12.
Yeah. Kabisa. Yaani maana yake kama tukuwezeshe, tukupe mtaji wa kufanya biashara au sisi Mchezo Super tukufanyie hiyo biashara.
Ehe.
Na kila mwezi tutakwenda kukuingizia pato la faida kutoka kwenye hiyo biashara kwa muda wa mwaka mzima.
Wewe
Pato lenyewe ni shilingi 300,000 fedha taslim. Unaweza kusimamia biashara yako tukuachie au sisi tuisimamie.
Ndio. Mambo mazuri, je, amekaa vizuri hapo eh?
Kabisa.
Sasa mshindi wetu wa kwanza atapata nafasi ya kujichagulia vitu vitatu, atachagua nini, lakini mshindi wetu wa pili atabaki na vitu viwili sasa. Kwa hiyo katika hivyo vitu viwili na yeye pia atachagua nini. Kwa hiyo hapa tuna package tatu na washindi wanakuwa wawili.
Wawili.
So shiriki sasa, nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba neno ITV au nambari 777. Angalizo, anayesikiliza kupitia Radio 1 na anayetazama kupitia ITV, draw ni moja. Kwa hiyo wewe unayetusikiliza hivi sasa unaweza ukashiriki kupitia redio na ukaibuka mshindi, ukajikuta sisi tunakupigia hapa. Na hata wewe ambao unatutizama ukashiriki, jua kwamba draw ni hiyo hiyo ya ITV pamoja na Radio 1, si ndio? Mambo mazuri kabisa tunakuachia. Kama wewe unatumia Airtel, Vodacom, Halotel, Tigo, una miaka 18 na zaidi, vigezo na masharti kuzingatiwa, basi umehitimu. Kama ni chuo umehitimu. Shiriki sasa, alafu habari njema tuachie sisi, eh? Ndio kama Harmonize anasema, wewe muombe Mungu uzima, swala mapenzi.
Kabisa kabisa. Swala niachie mimi.
Sasa wewe shiriki tu, swala la ushindi tuachie sisi, tukupe.
Tusipoteze muda wala tusichukue muda wako. Muda huu unayetusikiliza kupitia Radio 1 na unayetutazama kupitia ITV, tukitokea moja kwa moja Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kuzungusha gurudumu kwanza, tupate mshindi wa kwanza naye ajichagulie kati ya hizo tatu. Ndiyo, gurudumu limeshaanza kuzunguka na mshindi wetu wa kwanza ni mwenye nambari 0788 inaishiwa na 572. Tunakwenda kumpigia hivi sasa, tunakwenda kumpigia simu mshindi wetu wa kwanza na tuzungumze naye tujue anatokea wapi, anaitwa nani na yes, tunakwenda kumpigia
Huyu ni mshindi wetu wa kwanza, mtazamaji na msikilizaji wa Radio 1, na simu inaita.
simu. Inaita, simu inaita,
Amefaulu katika vile vigezo. Simu ikiita ina maana wewe uko vizuri kabisa. Noma sana.
simu inaita.
Pokea.
Halo.
Hello, hello, habari?
Salama.
Naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1. Niko na Dolly Dolly hapa. Umeshiriki mchezo Super?
Mara nyingi sana.
Safi kabisa. Uko kwenye mwendo kidogo eh?
Anatembea we. Unamsikia anatembea we.
Eh,
Safi kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Julius.
Unaitwa Juliet. Juliet, unatokea wapi?
Natokea
Mbezi, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Mbezi ipi?
Safi. Mbezi ipi? Hii Magufuli Bus Terminal au pepo unapovuma?
Kama unakuvuma.
Beach. Safi kabisa. Juliet, una umri wa miaka mingapi bibie?
30.
Miaka 30. Vizuri kabisa Juliet, naomba nikutangaze wewe ni mmoja kati ya washindi wetu leo katika jackpot ya mchezo Super siku ya Jumapili hapa ITV na Radio 1. Hongera sana.
Asante sana, asante.
Lakini mimi na Watanzania wengine bado hatujui umejishindia nini. Zawadi ya kuchagua iko mikononi mwako na wewe ndio mwenye dhamana hiyo. Tafadhali naomba uchague kati ya hizi zawadi tatu, ipi inakupendeza Juliet?
Kati ya nini na nini?
Safi kabisa. Juliet, hapa kuna pikipiki, yani bodaboda. Kuna fedha taslim shilingi milioni 3 na zawadi ya tatu, sisi tuzungushe hizi fedha ama hii pikipiki kila mwezi tuwe tunakupa faida kwenye biashara ambayo sisi Mchezo Super tutaifanya.
Aha. Aha.
Utakuwa unachukua shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima. Juliet, tunachagua zawadi gani kati ya hizi tatu? 300,000 kila mwezi kwa mwaka mzima, shilingi milioni 3 au pikipiki aina ya pikipiki ya bodaboda?
Bora 300,000 kwa mwezi.
Unachukua 300,000 kwa mwezi?
Eh.
Kwa kila mwezi unachukua shilingi 300,000.
Eh.
Juliet,
Nakusikia.
kwani una marejesho ya kila mwezi?
Mengi sana.
Kwa hiyo maana yake unataka kujihakikishia kila mwezi unakuwa una uhakika.
Ndio, bora hivyo tutakuwa tumeshajihakikishia kila mwezi uhakika.
Safi kabisa Juliet, basi tutakupigia simu baadaye tuone namna gani unaweza ukafika katika ofisi zetu na kuandikishiana na wewe namna gani fedha hizi zinaweza zinakufikia kila mwezi.
Haya. Haya, asante.
Hongera sana. Asante.
Haya.
Juliet.
No, mimi katika vitu ambavyo nilishia kuongea baada ya hii kampeni kuanza, nikasema kwamba ndio tupunguze ushauri wote na mipango yao, lakini ukiambiwa upewe chuma kile bodaboda afu umpe kijana, vijana wenyewe sasa hivi unawajua.
Yes. Yeah. Yeah.
Unaweza kukuta mtu kapakiza magunia ya mkaa 5 kwenye bodaboda. Ai, bodaboda hata miezi miwili haimalizi.
Yes.
Umeona? Nikasema hata mimi niliwahi kusema kwamba nikipata nafasi kama hii mimi nitakuwa nachukua 300 kwa mwezi.
Ndio. Asi una marejesho kila mwezi?
Sasa umeona sasa? Niache baba.
Unakujihakikishia.
Niache we baba.
Kijumbe.
Kijumbe.
Safi kabisa msikilizaji wa Radio 1 na mtazamaji wa ITV, au sio? Juliet mshindi wetu wa kwanza huyo amechagua kupata shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima. Tunakwenda kuzungusha gurudumu kupata mshindi wa pili, naye tujue atachagua nini katika zawadi zilizobaki, shilingi milioni 3 na pikipiki aina ya boxer au sio, boda boda.
Zilizobaki pamoja na bodaboda. Oh, nice. Yeah.
Yes, tukampigie.
Of course, mshindi wa kwanza huyo ameshachagua katika zile optioni tatu, amechagua mojawapo. Tubaki na option mbili ambazo huyu atakuja kuchagua zile zilizobaki.
Mshindi wa pili nambari ni 0653 inaishiwa na 333.
Nambari ni
Tunampigia simu kuzungumza naye. Simu yake huyu inabidi nikupe uzungumze naye. Akiwa wa kike namalizana naye. Unajua akiwa wa kiume na nakumalizia.
wewe tena mzee wa kubalance gender. Safi kabisa.
Simu inaita. Hello.
Halo.
Hello, habari?
Salama shamlo.
Salama kabisa. Hello.
Naongea naye?
Okay, mimi naitwa Rajab Dizo, napiga simu kutoka ITV na Radio 1.
Ana heshima, katanguliza shikamoo.
Umeshiriki mchezo Super?
Ndiyo bro.
Safi kabisa. Mimi naomba niishie hapa studio, niko na Doli Doli, naomba nimpasie simu amalizane na wewe.
Ndiyo.
Ana heshima sana, nimempenda bure.
Aya, sio nikapiga shikamoo bro.
Habari yako?
Salama.
Ujambo?
Jambo mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru Felas Masebo.
Nuru au Nuhu?
Ndiyo. Nuru Felas Masebo.
Nuru kutoka wapi?
Tegeta Mivumoni Kisiwani.
Natumaini umemwambia hapa Dizo kwamba wewe ni mshiriki mzuri kabisa wa mchezo Super, si ndio?
Ndiyo.
Sasa leo kupitia Jackpot yetu ya Jumapili tuna habari njema kabisa na wewe. Kwanza, una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Nina miaka 25 mpaka sasa hivi na ni fundi ujenzi.
We ni fundi ujenzi na una miaka 25. Hongera sana. Kwenye jackpot ya leo umeibuka mmoja kati ya washindi ambao wameshiriki mchezo Super na wameondoka na ushindi. Lakini zawadi ni wewe kuchagua. Nisikilize kwa makini. Mshindi wa kwanza alipewa option tatu. Aliambiwa kiasi cha shilingi milioni 3 ama apewe bodaboda ama apewe shilingi 300,000 Kwa muda wa mwaka mzima kila mwezi, bodaboda atuachie. Akachagua shilingi 300,000 kwa muda wa mwaka mzima kila mwezi. Hapa ndani tumebakia na zawadi mbili, kiasi cha shilingi milioni 3 pamoja na bodaboda. Bwana Nuru, wewe una nafasi ya kuchagua zawadi moja kati ya hizo mbili.
Lakini msisitize kwamba pikipiki ni mpya.
Unachagua ipi? Pikipiki ni mpya kabisa, wewe ndio unachana makaratasi. Alafu kuna kiasi cha shilingi
Nashinda kweli? Nashinda kabisa kweli?
Wewe umeshiriki mchezo Super.
Ndio, lakini siamini kama kweli.
Ehe, chagua sasa alafu uone kama tutakuletea ama hatukuletee.
Chagua sasa ili ujue kama ni kweli au sio kweli.
Hii tunakuletea sisi wenyewe na sura zetu utaziona. Umesema unaishi wapi?
Kisiwani.
Kisiwani. Kisiwani kwa wapi?
Ndio. Tegeta Mivumoni Kisiwani.
Tegeta au wapi? Wapi?
Tegeta huku Mivumoni.
Mivumoni.
Mvumoni iko wapi jamani?
Madale.
Ah, okay.
Hapo tunafika kabisa hapo.
Na hapo
Haya, tuachagua sasa. Kuna pikipiki mpya kabisa ambayo haijawahi kuendeshwa na mtu yoyote, inatoka dukani.
Inachanwa, unaifungiwa, unapewa kadi yako, usajili wote, bima yako.
Unachanwa, unaifungua mwenyewe, unapewa kila kitu, bima, usajili na kila kitu. Alafu kuna shilingi milioni 3. Unachagua nini Nuhu katika hizi zawadi ambazo zimebaki?
Madam, mimi hapa nachagua bodaboda itanisaidia kwenye mishe zangu yani.
Hongera sana Nuru, hongera sana kwa kuchagua.
Nuhu, tunaomba tukutangaze rasmi wewe ndo mshindi wetu wa pikipiki.
Sasa madam naipataje bodaboda?
Swali zuri sana Nuhu.
Swali zuri sana. Tunakupigia simu mara baada ya kipindi kukupatia maelekezo yote, na sisi tutakuwa ni moja kati ya watu ambao utatuona siku ambayo unakabidhiwa bodaboda yako Bwana Nuru.
Sawa madam, sikate simu yani nitafikiri kwa hamu sana madam.
Aya.
Bwana Nuhu we.
Lazima nifike na Naam.
Nuhu. Hongera sana mzee. Watu wote wanasikiliza Radio 1 sasa hivi wamesikia, na watazamaji pia wa ITV wamekusikia, na tunasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Haina noma. Utapigiwa simu namna gani tunaweza tukakufikia kukufikishia pikipiki yako.
Mungu sawa, nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Jamani, leo tume balance gender. Wa kwanza kabisa ni mdada ambaye yeye kwa upande wake amechagua shilingi 300,000 kwa muda wa mwaka mzima kila mwezi.
Yeah.
Lakini Nuru yeye amesema jamani, ndiyo milioni 3 sawa, lakini pia ameangalia kazi zake na akasema kwamba jamani, mimi nipatieni hiyo bodaboda iweze kunisaidia katika kazi zangu za kila siku.
Yeah.
So umeona?
Yeah.
Kuna mtu mwingine angesema anachagua hela huyo, umeona?
Kabisa.
Tupunguze ushauri, watu wana mipango yao.
Mpango. Wenye marejesho yao si una uhakika tena hapo mwisho wa mwezi yani tena 300.
Jamani.
Kijumbe sasa hivi usumbui tena. Mwisho wa mwezi yaka unatoa msusupo unaweka huku tu. Kwa buku tunamalizana na vijumbe wote.
Na unatamba.
Ah, sana.
Jamani, zawadi zipo na zinaendelea kuwepo. Dizo, hebu wapatie kwanza wivu wa maendeleo kwa pale mwisho wa mwezi kuna nini pale eh?
Mwisho wa mwezi kuna hadi shilingi milioni 20 na bodaboda zinakuwa mbili. Kazi ni kwako wewe kuchagua ipi unahitaji. Tukazungushie, tukakuwekee vibao uchague au katika milioni 1 mpaka milioni 20 unaokota shilingi ngapi, au tukupe pikipiki zako mbili, au sisi tuzifanyie biashara tukupe wewe mzigo kila mwezi kwa mwaka mzima.
Aya, mambo mazuri nyie.
Yeah, mchezo super hivi vitu vyote kabisa.
Mambo madogo tu. Jamani, Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia The Base kuna kiasi cha shilingi milioni 1,500,000, shilingi 300,000 kwa watu watano. Na kama haitoshi, jackpot za kila siku, muda ni saa 4:50 usiku, shilingi milioni 5, milioni moja moja kwa watu watano. Unakwama wapi?
Yeah. Mchezo super haya.